Kabla sijawa komando wa Yesu nikaanza kuandaliwa na shetani
Ndio.
kumpiga mtu mpaka hafe, ama ngumi moja ama kisu ama ngumi 10 ama jiwe, sehemu maalum, unadondoka hapo, mimi naondoka.
Sehemu maalum.
Kwa nikaanza kuingia mpaka kwenye movie, naangalia hawa makomando wanaigiza wao, mimi na yani mimi wao wanaigiza wanatafuta fedha, ila mimi naliweka maanani, bwana, ndivyo nitakavyomnyiga hivi mtu.
Yaani ulijenga hasira.
Mimi nikajenga hasira, yani hali ya juu ya kikatili, ya kikatili. Nikatamani hata niingie porini nianze kuwinda mtu mmoja baada ya mwingine, nikimpiga mtu nikimuua mtu narudi porini, nakaa huko huko.
Ukaonesha sasa maisha kama yanavyotokea kwenye movie ambazo unaziona.
Ehe, hivyo hivyo ndivyo nilivyokuwa nawaza siku zote, lakini kisasi ndo kimejaa ndani. Kinachosababisha yoyote ni kisasi, ni kisasi. Kwa nikaendelea kujifunza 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 kujifunza. Nilipoanza kuiva nikaanza kufanya ukorofi ili wanirudishe kijijini niwafuate.
Ah, okay. Sasa umeiva.
Hapo nimeiva.
Uko tayari kwenda vitani.
Ehe, ule mtaa wote wa Ubungo pale wameshatupigia saluti, hakuna anayefurukuta hata mmoja.
Ushachafua sana.
Shachafua kweli kweli.
Wakati huo ulikuwa unafahamika kwa jina gani mitaa hiyo? Jina la ukorofi.
Kila mmoja alikuwa ananiita mdogo wake Edwin mkorofi. Hilo tu ndo maana nimesema ukiuliza mdogo wake Edwin kwa jina la Prince hawanijui, wanajua mdogo wake Edwin kakaangu.
Ah, okay, mdogo wa Kedu. Okay.
Yule akiambia nani? Kwa sababu walikuwepo wengine. Sema yule mkorofi.
Watu wa Ubungo maziwa watakuwa wanafahamu.
Ya, hilo jicho jekundu kama nini. Kwa nikafanya ukorofi pale nyumbani, nafanya fanya ukorofi wanirudishe kijijini. Mimi nataka kuwafuata wale. Na hakuna anayejua. Mwisho wa siku, na ni kweli mpaka wakanyosha mikono. Ikabidi wanipakie kwenye gari nirudi kijijini. Kumbe lengo langu mimi na watafuta wale, kwa sababu bado mama yuko kijijini na mawazo yangu nawaza mama anateseka, baada anateseka. Kwa hiyo nawafuata waliotufanyia mabaya. Nimeshajifunza ngumi. Kwa hiyo nilipofika kule kijijini, nimefika kabisa kijijini, nakumbuka ilikuwepo harusi hapo kijijini. Wakati nimefika ilikuwepo harusi pale. Ile harusi anayepiga muziki ni mdogo wake huyo mama ambaye ndo alikuwa nyumba ndogo, ndo alikuwa anapiga muziki, vyombo vya disco.
Manake huyo yuko against na mama, manake huyo ni adui.
Na yeye ni adui. Yaani mama na ndugu zake wote kwangu mimi walikuwa ni maadui, na watoto wake, watoto wao. Watoto wao mpaka shuleni mimi alipokuwa akipita kwenye dirisha nalokaa mimi pale shuleni namtemea mate. Nikitema mate kesi inaenda kwa mzee. Mzee akija mimi nakula kiboko au natoroka. Kwa hiyo akaa najua anapeleka kesi, bwana yule mtoto wa mzee Pascale anatutemea mate shuleni, au nashtakiwa kwa mwalimu kiboko, natoroka. Kwa hiyo
Kwa vile unavyopigwa kwa ajili yao ndivyo ambavyo ulikuwa unajenga
yani mimi sasa nikipigwa, hata nisipopigwa, nikitukanwa tu, nikigombezwa tu kwa ajili yao, yani hasira inaongezeka mara mbili ya pale.
kwa ajili yao.
Nasema subiri mtakipata, subiri nikue niive mtakipata. Kwa hiyo niliporudi kijijini, mama yangu nakumbuka nilimwambia neno moja, nikamwambia mama, nilikuta mama anaongea hili anaongea lile anaongea lile, mateso anayopitia. Nikamwambia mama, nisikilize, mimi nitakulipia kisasi. Ndo neno ambalo nilimwambia mama katika mambo yote, ila sikumwambia nalipaje kisasi, ila nilimwambia nitakulipia kisasi
Kisasi kitalipwa na wewe, njia ambazo unazijua wewe.
na mimi ambazo nazijua mimi na nimeshajiandaa. Kwa ila harusi nikaenda kwenye ila harusi, tumeenda kwa sababu nilikuwa mpenzi wa disco. Disco likipigwa silali ndani, hicho kipindi sijaokoka. Kwa nikaenda pale kwenye disco na nimetoka mjini sasa, nimetoka Dar es Salaam, Kiswahili cha Bongo. Kila mmoja ananishabikia mimi nini Niko mbavu zipo, sio mchezo.
Na wakati huo sasa ni mbavu sasa. Miraba.
Zipo. Na kule nyumbani nilipofika tu nikatengeneza vifaa vyangu vya kuendelea na mazoezi.
Okay.
Nimefika pale kwenye harusi, mimi mwenyewe nimekunywa pombe, nikanywa pombe, nikanywa pombe, nikanywa pombe, zikakaa kichwani. Na hapo nikinywa pombe nakuwa na nguvu mara mbili, sio naanguka, nakuwa na nguvu mara mbili.
Yaani wewe huyumbi kunywa.
Siumbi.
Ama ulikuwa hunywi kulewa, unakunywa tu.
Yaani mimi nakunywa nichafue akili.
Ah.
Kwa sababu huwa pombe kazi yake ni kuchafua akili. Ili nifanye mambo yangu niliyoyakusudia pale, kwa sababu kwanza mpiga mziki ni ndugu wa yule mama na yeye ni adui. Kwa na wapambe wote na wale vijana na huyo mama yupo. Sasa mimi nilipofika pale kwenye harusi ile nikaangaza pale kwenye ukumbi, na harusi za vijijini hazinaga cha kuingia na kadi.
Ni watu tu wamekusanyika.
Ni jukwaa linajengwa uwanjani hapo, mwenye uwezo wa kwenda aende.
Anaweza kucheza acheze, anaweza kutazama atazame.
Mwenye kuweza kucheza acheze, mwenye kutazama atazame. Kwa hiyo nilipofika mimi nimeangaza macho yule mama nikamwona alipokaa na wale wapambe wake, vijana vijana wake, nikawaona nje nje huku wanazunguka. Nikasema sasa leo ni leo. Kwa hiyo nikaanza kuzinywa pombe, mimi nilianzishe. Zikakaa vizuri kwenye kichwa, vurugu ikaanza kule nje. Vurugu imeanza, nilianza kupigana, lakini ninayemtafuta huyo mwanamke ajitokeze na hawa vijana wajitokeze. Kwa nikapigana kwenye ile harusi, nikavuruga harusi nzima. Harusi nzima ikavurugika kwa sababu yangu mimi. Wananibeba wananirusha kule, nikitoka naondoka na mtu mwenye pua, jicho, mdomo, yani hesabu ya vijana wengi sana. Kila mmoja asubuhi aliamka mwenye jicho liko hivi.
Atakayekuja kugombea kazi anayo
Yani anayekuja kugombea kaza anayo, anayekuja kuamua kaza anayo, lakini mimi ninachokitafuta lile kundi ndo lijitokeze.
na halikujitokeza.
Hakuna aliyetoka.
Walishangaa kuona umekuja na moto, mbona si huyu tuliyemwacha?
Hakuna aliyetoka hapo.
Sababu hata staili za upigaji zilikuwa sasa zipo zimeimarika.
Nimeenda. Hapo nina cheni nimefunga, nina cheni zangu za kupigana nimezifunga kiunoni, ziko huku ndani. Kwa hiyo nikishindwa huku kwenye mikono nazama, nikizama kwenye kiuno nitakachokuja nacho shauri yako. Nimefunga mkanda, nina mkanda wangu, nikivua ule mkanda nikikupiga nao naondoka na nyama. Kwa wakashindwa hata namna ya kuweza kuamua ugomvi wangu pale kwenye harusi. Mimi asila kumbe inawatafuta wale, sisemi. Paka niliokwenda nao wote wakakimbia, wakashindwa namna ya kuniamua. Ikabidi wakae pembeni. Sasa ninaopigana nao wote ikabidi waanze kunikimbia mmoja baada ya mwingine. Kumbe kuna kundi limekimbia mpaka wameenda kumtafuta mzee haliko usiku, saa 7 usiku. Haje ndo aje kunibembeleza.
Bwana kijana wako huku tumemshindwa.
Ndo alienda kumtafuta mzee. Mzee ndo alikuja kunibembeleza, wanibebe wanipeleke nyumbani.
Wakati ule hilo kundi la mama na wale wapambe wake wameshakimbia tena, hawa
Yaani waishakimbia na mziki ukazimwa kwanza na kuzimwa kwa sababu yangu mimi. Ndo mzee alipokuja ndo nilikubali kwenda nyumbani, lakini ajui nilichokiweka ndani ni nini. Namwangalia pembeni pembeni, namwambia mzee, mimi bado ninaowatafuta sio hawa. Hawa nimewaweka kama chambo, wale waingie. Sababu nilikuwa nagusa kwa watu ambao wana ushirika nao ili wale wasogee nimalize kazi.
umalize kazi.
Ikashindikana. Nikaondoka nyumbani. Asubuhi yake nimeamka, mama ananiangalia na nini, ananiongelesha, ananiuliza nini kilitokea, namsimulia tu ya juu juu, hata simwambii kilicho ndani ya moyo wangu. Lakini mimi nitalipa kisasi.
Wakati huo sasa watu, kwa sababu hukuchokozwa, umeanza tu kupigana. Wakati huo sasa watu ama wanakijiji wa eneo hilo wakawa na akilini mwao wakajua ni pombe imesababisha kufanya, sababu hukuwa unazungumza.
Ya, wamejua. Wao walijua ni pombe na wakajua ni ukorofi wa ujana.
Ah, okay.
Mwisho wa siku wakaanza kumwambia na mama, wanamwambia huyo kijana wako hebu muangalie, anaweza akawa anavuta bangi. Namshukuru Mungu kwamba bangi sikuvuta.
Nilikuwa licha na hayo mapito, bangi sikuweza kuvuta.
Licha ya mapito mengi ya ujana, ila pombe uli.
Ila pombe hiyo nilikuwa nakunywa, nilikunywa zile Empire wanazozuia sasa hivi wakikukamata naye hapa Tanzania miaka 30. Ile Empire ilikuwa inatokea Uganda. Kigusa hivi na kidole ukiweka kwenye moto, moto unawaka.
Ha?
Zile sasa ndo nilikuwa nakunywa. Ukinywa inaingia ndani, unasikia unaungua.
Zinaitwa Empire.
Ndo hizo nilikuwa nakunywa.
Kiboko hizo.
Hizo ukinywa kama ukibaki una maisha, yani wewe ni mgumu,
Umeshindikana.
umeshindikana. Kwa hiyo ndo nilikuwa nakunywa hizo. Sasa zimekaa kichwani, kwa hiyo akajua huyu jamaa atakuwa ni bangi. Hebu angalia mwanao. Kwa hiyo mama akaanza kunichunguza, inawezekana ni bangi. Sivuti bangi. Kumbe mimi bangi nilizokuwa nazo ndani yangu ni uchungu wa hasira,
Chuki
chuki nilionayo kutoka ambayo ilipandikizwa na mama wa kambo kupitia baba, matukio niliyokuwa nayaona na ninavyomsikia mama wakati mwingine analalamika maisha aliyokuwa naishi mazuri, sasa hivi anaishi maisha magumu.
ambayo ilipandikizwa na mama wa kambo kupitia baba. Na hata nyie pia mlipitia mazuri, baadaye akachange ghafla.
Yeah. Kwa sababu nimeanza kule mwanzoni kwamba nilikuta nyumbani maisha ni mazuri,
Yani kweli.
tunakula, tunabebwa sisi pale kijijini.
Upendo uliotawala.
Pale kijijini tunajulikana kama watoto wa baba mwenye uwezo, familia yenye uwezo, tunanunuliwa nguo special.
Familia nzuri.
Sasa imefika wakati mimi tena ndo niliathirika sana.
Uende ukabebe mawe upate shilingi 5 ya kula.
Shilingi 5 ya kula
Ulikuwa kwa namna yoyote lazima upandikize baba.
mara tatu unaunganishiwa mawe matatu, umesomba mara tatu, unaambiwa ni jiwe moja. Kwa kuanzia asubuhi mpaka jioni unafanyia kazi shilingi 15 unaondoka nyumbani mpaka uje kufikisha shilingi 100. Wiki nzima unafanya kazi. Kwa nikawa na waza yoyote, nasema sisi ndo tupite kwenye maisha magumu ya namna hii, sisi ndo tupite kwenye matatizo ya namna hii. Ho, chuki kawa yote, nianze kufanya hivyo mpaka nawaza mimi kuua. Niliposhindwa kumuua mzee, nawaza kuwaua hawa, niwaondoe, na kila aliyekuwa anashabikia yeye, haijalishi kuwahi kufanya kingine, lakini alishashabikia, mimi na yeye nawaza kumuondoa. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwamba kipindi hicho kila mmoja aangukie upande wa mama yangu. Kwa hiyo ikionekana yuko upande wa mama yangu, mimi nawaza nimuondoe na yeye akaondoke, atupishe. Kwa hiyo mimi nataka nimlipie mama yangu kisasi. Sasa wakati naendelea hivyo kabisa, nimeshaweka kila moja kwenye target na nimeshajiandaa na nataka nianzishe sasa nilifika wakati nikasema nikimpiga mtu hadharani watanikamata, nitafungwa. Sasa la msingi inabidi nianze kumvizia mmoja baada ya mwingine usiku usiku na kisu, nampiga kisu cha tumbo kwenye giza, anakufa hapo hapo, navutia kwenye kapoli na acha hapo, naondoka. Sasa wakati nimeshajiandaa kabisa, naenda migombani huko kwenye mashamba katikati, nafanya mazoezi yangu ya kurusha visu, naweza natumia migomba. Kisu nakirusha, nataka kiende hivi mpaka kichome pale kwenye mgomba, kizame ndani ya mgomba. Ehe. Kwamba nikimrushia hivi mtu kitazama kwenye tumbo ama kwenye moyo. Kwa nikawa nafanya mazoezi yangu hivyo, naandaa visu vyangu safi. Ndo siku moja nikiwa naendelea kujiandaa, niko nyumbani. Hiyo siku ilikuwepo disco. Ilikuwepo disco. Kwa nimejiandaa kwenda kwenye disco jioni na wenzangu. Baada ya kuwa nimetoka kazini, nimeamka asubuhi asubuhi kwenda kazini. Mamangu ameenda kazini, niko mlangoni kwenye chumba nilichokuwa nalala mimi, nimekaa nikasikia sauti. Naitwa Prince, Prince.
Mara ya kwanza nikaangalia anayeniita ni nani. Ikarudia tena mara ya pili, ikarudia mara ya tatu, nikaitika. Lakini kuitika kwangu hakuna mtu anaweza kunisikia, ila mimi nimesikia, nimeitika na namsikia anayeniita, ila mwingine yeyote amsikie. Akaniambia, kuanzia leo nenda katubu dhambi zako ukaokoke ukamtumikie Mungu, ulioyafanya yanatosha.
Sauti ilikuwa ikisikika kutokea wapi?
Sauti inasikika kutokea hewani kwenye masikio yangu, ila anayeniita simuoni,
Sauti ya kike ama ya kiume?
ya kiume, mwanaume, tena sauti kubwa ya kutisha, nzito sana.
Nzito.
Ananiita jina langu, kaniambia nenda katubu dhambi zako ukaokoke ukamtumikie Mungu, usipofanya hivyo utakufa, ulioyafanya yanatosha.
Wakati unajiandaa kwenda disco
Najiandaa niende kazini asubuhi, alafu nikitoka kazini jioni disco. Na hapo sasa nina boksi la kondom chumbani.
hiyo kwa ajili ya kazi moja,
Hiyo kwa ajili ya kazi moja inaitwa zinaa.
na ulikuwa unayamaliza mabox
Ya kutosha yalikuwemo ndani. Yaani nishakuwa chakali. Nina tattoo kwenye mikono humu zimeandikwa kwa majina yangu.
majina yako
Namshukuru Bwana Yesu, sikujua mimi zimefutika saa ngapi, wanasemaga tattoo hazifutiki.
zimefutika zenyewe?
Yani niliamka siku moja sikuzikuta baada ya kuokoka.
Acha bwana,
Yeah. Maana nilikuwa sivai mimi nguo yenye mikono mirefu.
ili kuonesha sasa huu urembo.
Nilikuwa na yeye navaa kiniganiga.
Ulikuwa umeandika maneno gani? Maneno gani ulikuwa unaandika?
Yani nilikuwa nimepiga chata za Prince, Prince, Prince niga.
Prince Niga
Hivyo.
upande wa kushoto na
Yani mimi nakaa kiniganiga tu.
mtu wa kazi. Sasa turudi kwenye maboksi ya kondomu hapo kidogo.
Nina ajenda yangu. Kwa hiyo yale maboksi ya kondom bwana yalikuwa amepakia chumbani. Natoa moja, mbili, naweka mfukoni naondoka nazo. Maana nyingine
Ukiingia disco maana yake urudi hivi hivi.
sirudi hivi hivi.
Haijawahi tokea.
Ni maana nyingine zilikuwa zinafika wakati mpaka zinaniwia nyingi mfukoni. Nikitoka kuoga nimening'iniza suruali yangu hapa begani. Zinadondoka. Kwa hiyo ikidondoka, si wadau wamenisubiri nje. Mi haraka haraka zangu, kumbe imedondoka mlango wa kutokea chumbani kwangu au hapo sebleni. Kwa mzee akija au mama akija, hii hapo.
Walikuwa wanakukoma wadada wa huko.
Yani vibaya sana. Nishatoka.
Ni maisha ya nyuma ambayo tunazungumza kwa ajili ya kuwatoa.
Yeah. Yeah, kwa ajili kuna wengine wapo.
Kuna wengine wapo sasa hivi ambao ukute wanamiliki hayo maboksi ya kondom kukuzidi.
Wapo wataalamu kunizidi mimi tena sana.
Kwa uende ikawa kupitia wewe wakaona, kwa sababu mwingine anakuta si kwamba anatamani kutoka ila anatokaje, yani hakupata mtu wa kumshawishi, labda anahisi haiwezekani, anajipotezea, anajikatia tamaa kwamba mimi ni wa shetani tu, kumbe inawezekana,
Na nitatokaje? Ni kweli. Ni kweli sana. Tena kwa kitu hicho, kwa vijana wengi ndo wanaposhindwa. Yaani mtu anajiuliza, mimi kweli naweza kuacha hichi kitu? Inawezekana, inawezekana sana. Mwili wangu mimi inawezekana sana.
kila kitu kinawezekana.
Inawezekana sana kwa Mungu.
Na wapo magwiji ambao hata hawakumbuki au maboksi ya kondomu.
Yeah.
Angalau wewe ulikuwa na,
Mimi sasa nilikuwa na kondo mpaka zilikuwa zinadondoka, mpaka mama yangu akiona analia, ananiambia, mwanangu, danganyika kwamba kondomu inazuia ukimwi na kifo. Kondomu ananiambia siku moja, kondomu inazuia mimba. Sasa wewe jidanganye. Ila sasa mwanangu, yani mimi nimekuzika ukiwa bado uko hai.
yani hata mama mwenyewe alikata tamaa.
Alikata tamaa mpaka hilo neno liliniuma sana, kwa sababu nilikuwa nishakuwa sugu kiasi kwamba disco ikipigwa nina uwezo wa kutoboa ukuta wa nyumba kwenye mlango usawa wa komeo. Alafu nikaleta karatasi fulani nzuri nzuri tu nikabandika pale kama urembo, ili nikija usiku mimi napitisha mkono nafungua huku ndani, alafu narudisha zile karatasi, naingia taratibu ndani. Kwa hiyo shakuwa kama kibaka fulani.
Prince nimesahau Prince Niga.
Prince Niga. Yeah. Niko hivyo. Kwa hiyo nishakuwa kama kibaka fulani mpaka mzee siku moja akakuta, akaja akagundua nimefanya kitu cha namna hiyo, nimetoboa nyumba.
Na kwa vile sasa zilikuwa haziwaki, akaniambia, akasema si, huyu mtoto sijamzaa mimi.
Yaani mzee na ujamani wake wote, lakini naye kuna wakati alionekana kushindwa.
Hata yeye mwenyewe alionekana kushindwa. Kwa sababu gani? Yeye ajui kilicho ndani ya moyo wangu, na hicho hicho kilichokuwa ndani ya moyo wangu ndicho kilichokuwa kinanisababishia hivyo mpaka nifanye na matukio mengine ambayo ni nje ya mada. Ni nje ya mada. Kwa hata mambo ya shule nilikataa, nilifika wakati nikakataa. Umeona? Nikakataa. Staki, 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 staki. Ila mimi nataka kulipa kisasi. Kwa zile boksi za kondom, turudi kwenye boksi za kondom, zikawa ziko chumbani. Ungeangalia kwenye mchago wangu wa kitanda, zilikuwa zimepangwa kama nguo. Ukibinua hivi kwa chini godoro.
Kwa hiyo ulikuwa hausubiri ziishe. Ikipungua unaenda kuongeza
Naenda kuongeza nyingine, nyingine naenda kuchukua hospitali kule, zile za bulebule pia. Zote nilikuwa naleta naweka pale. Kwa hiyo nadanganyika kwamba ni kinga. Ninazo kinga, naondoka nazo, hii iko huku, hii iko huku, hii iko huku.
uko full.
Niko furu.
Manake sasa hapo ulikuwa umejizatiti kweli kweli, kwa sababu ukienda katika mapambano yako ya ngumi una silaha zako, lakini pia ukienda kwenye mambo yako ya disco pia una silaha zako.
Alafu wewe nina silaha za maalum kwa ajili ya kule.
Ulikuwa uko vizuri.
Yani kwa upande huo nilikuwa nimesheheni.
Ni niga kweli.
Kwa hiyo baada ya kuambiwa hivyo nilisikia kama vile, niliposikia ile sauti kaniambia hivyo, nilisikia saa hiyo hiyo kama nataka kufa.
Kama unataka kufa, mtu akitaka kufa huwa anajisikiaje?
Yani nilianza kujiona kwanza, nilianza kusikia hukumu ndani yangu, maana kifo hakiji pasipo hukumu na uoga. Nilisikia hukumu, nilisikia uoga. Kwa nilianza kujihisi nasikia kama kweli siku hiyo silali duniani na kufa. Nikaanza kuona nisipokimbia kwa walokole, nikaongozwa sala ya toba, kweli leo nakufa. Kwa hiyo ilinibidi ninyanyuke, nikaanza kuelekezwa nenda kwa kijana ambaye alikuwa amenitangulia kuokoka miezi 6, namtukana.
Kuelekezwa huko ulikuwa unaelekezwa bado na hiyo sauti.
Namsikia mtu ananielekeza nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani. Na hapo karibu na nyumbani alikuwepo shangazi yangu ameokoka yeye, lakini sikuambiwa niende kwa huyo, niliambiwa niende kwa huyo kijana ambaye zamani na yeye alikuwa rafiki yangu ila akanitangulia kuokoka. Nikawa namtukana.
Una maana mshamba.
Namuona mshamba wa kutosha. Kondo nikaenda kwake. Nilipofika kwake nikakuta yupo. Niliona kama vile kurudi kwake atamaliza miaka 10. Hapo sasa napita barabarani, nampita mtu simuoni. Yaani nakuja kukumbuka kuna mtu nimempita, nishafika mbali, nimebaa kabisa. Sikia sauti inayoniambia nenda kaokoka, usipookoka ukaacha unayoyafanya utakufa. Na naona kifo kiko karibu na mimi, nasikia maumivu ya hukumu na uoga ndani yangu ambao sio wa kawaida. Sasa yule jamaa ndo alikuja. Alivyokuja nyumbani kwake nilimwambia, ndugu yangu, mimi nimekuja kuokoka. Alinishangaa sana. Kwanza nilivyokuwa nimekaa kiniganiga, nimevaa macheni kila kona mpaka shanga kiunoni. Nilianza kuvua zile cheni, nikavua mashanga yote, nikamkabidhi pale. Hakuamini. Yeye mwenyewe kwanza aliogopa, kwanza alianza kuogopa kuniongoza sala toba.
Na alihisi umekuja kumfanyia fujo.
Yaani alihisi nadanganya sio mimi wa kuokoka. Kwa nilivua zile cheni, nikavua shanga zote nilikuwa nimevaa kiunoni kama shoga fulani. Yaani nimekaa tu ovyo ovyo, nywele sichani. Navaa suruali moja, nikivaa suruali kubwa hicho kipindi, achana na sasa hivi vijana wanavaa tu suruali twembamba hivi. Sisi hicho kipindi unavaa kwa tunaita buga. Ni kubwa hivi.
Inaachia. Inabana kabisa.
Alafu kama ni ya kitambaa hapa kuna kitambaa chake cha hapa kinajifanana ni tofauti na cha hapa nyuma. Cha hapa kwenye paja ni tofauti na cha hapa tena na ni tofauti na cha hapa.
Hizo ni mbwembwe.
Hizo mbwembwe.
Alafu nyumbani kuna mkanda unafungia kamba ya kiatu, alafu suruali yenyewe iko hapa chini ya makalio, alafu unafungia kamba ya kiatu kaa teja. Ndo ni hiyo fasheni hiyo.
Fasheni ndo uniga wenyewe
Yeah. Alafu unanunua t-shirt ya kuvaa. T-shirt yenyewe unayonunua sio sasa hivi vijana wanavaa sasa hivi, anaonyesha kitovu hapa kubwa, yani kubwa, t-shirt kubwa inafika huku. Huku chini kwenye magoti huku. Alafu mikono huku mikubwa kweli hivi, yani likubwa kweli kweli. Alafu unakuja unalichomekea hapa.
kwa mbele.
Hapa kwa mbele. Au wakati mwingine unafunga, unavaa mkanda ule una fuvu la kichwa kubwa hivi, kubwa hivi za kutosha muda huo, alafu unakuja unachomekea hapa, alafu huku chini huku linamwagika hivi, ndo mnaenda kwenye disco hapo.
Bakozi fulani kubwa, cheni za kutosha muda huo. Hapo ndo umetoka.
Ndo sasa nimetoka, ndo sasa naenda kuokoka.
Kiatu
Kiatu sorry, unakuta imefika hapa hivi. Kikubwa kweli kweli, yani kikubwa.
yaani kama zile za watu wenye miguu mifupi, na hiyo inakuwa kote sasa huko juu.
Yani limevimba hivi kabisa. Uko juu juu kabisa. Alafu unatembea. Unatembea dunia, yani kama vile kuku amefungwa kamba mguuni.
Yeah.
Bega moja chini, lingine limepanda hivi. Unakuwa mbaliga hivi kama gari yenye four wheel.
Kwa madaha, maringo.
Yani sijui maisha gani mimi nilikuwa naishi. Maisha magumu sana, mabovu. Ndugu zangu wote mpaka shasema nilikuwa kwanza mimi nilikuwa tofauti na ndugu zangu wote. Mimi ndugu zangu nimezaliwa na ndugu ni wapole. Lakini mimi nilikuwa tofauti kwa matendo yangu, tabia zangu, lakini yote yalizaliwa na nini? Kilichokuwa ndani yangu kisasi. Yaani naona nijifanye mimi ni mbangi bangi fulani ili niweze kulipa kisasi vizuri.
Ah, okay, ili hata ukifanya matukio watu wasishangae.
Hata nikifanya matukio watu wasije wakashangaa. Kwa nikaenda kuokoka, yule jamaa akuamini. Nikamwambia ndugu yangu nimekuja kuokoka. Ukitaka kujua nimekuja kuokoka, twende nyumbani na yale maboksi ya bangi, ya nani, ya kondom na kukabidhi na macheni yote haya na hizi shanga vyote kila kitu.
Shanga ilikuwa ni miongoni mwa urembo wa kisharobaro wa enzi hizo.
Nimevaa kiunoni.
Ilikuwa unavaa sharobaro wewe tu ama hadi wenzako?
Mimi sinaiga huko kwenye nani movie nini.
Ah,
Kwa naiga mimi naona ni ujanja fulani.
naona mwanaume amevaa.
Na mimi navaa. Alafu naonyesha.
Wewe ulikuwa uniga kweli? Ama kwa sababu ulikuwa unaiga mwenyewe hujui.
Yani mimi si nilikuwa naiga, kwa hiyo naona nikiongezea na hicho mimi naona ndo nitakuwa niga kabisa kweli kweli.
Ila haukuwa uniga. Ah, okay. Yaani kwamba wewe hakuna uhuni ambao wewe umeacha.
Kwa hiyo yule jamaa akasema, kweli kabisa umekuja kuokoka? Nikamwambia nimekuja kuokoka. Nikamwambia nimesikia sauti, nimeambiwa nisipookoka nikamtumikia Mungu, nikaacha matendo yangu mabaya, sitaishi na kufa. Hapo nimepita kwa rafiki yangu, tuliahidiana jana yake kesho, ambayo siku hiyo hiyo tunaenda kwenye disco. Alafu pia tuna wadada tumeshapanga nao, tunakutana wapi? Disco.
Na wewe ndio ulikuwa kiongozi mkuu. Na walikuwa wanakutii kwa sababu ulikuwa wewe ndio tuseme mbabe wa mtaa.
Mimi ndo nikilianzisha.
Si kwamba una hela,
Sina hela. Hela ipo tena.
wanakupendea ubabe wako kwa sababu wanajua wakiwa na Prince Niga wako salama.
Yani nikilianzisha mimi ujanja wote najua. Nikilala chini nikisema tumevizia sehemu, nina uwezo wa kulala chini hapo ukapita kama vile unapita kwenye jiwe ama kwenye ardhi.
Ha?
Nafanana na hizi nyasi, unapita unaondoka. Au kwenye giza nilikuwa na uwezo wa kujifanya kama kisiki.